Sasa kikubwa zaidi, serikali ya Dr. John Pombe Magufuli, jambo la kwanza nimeona mazingira yenu pale, eneo lenu la michezo limeharibiwa. Nimetoa maagizo ule mchanga utolewe, yatengenezwe matofali ndani ya miezi miwili, mchanga ule wote usiwepo tena pale, lengo mupate maeneo mazuri ya kuchezea. Lakini jambo la pili, na kuagiza mkurugenzi wa manispaa ya Temeke, watoto hapa ni wengi, na kuagiza mkurugenzi wa manispaa ya Temeke, nataka ujenge madarasa 15. Madarasa 5 utayajenga Kongowe, madarasa 5 utayajenga Mzinga, na madarasa 5 utayajenga Upendo. Nataka hayo madarasa 15 ndani ya miezi mitatu yawe yamekamilika yote. Jambo lingine, mkuu wa wilaya, simamia zoezi. Sitaki kuona kile kichaka cha mchanga pale. Ule mchanga wote yatengenezwe matofali, na eneo lile nataka watoto wapate sehemu nzuri ya kuchezea. Eneo la shule litabaki kama shule kwa matumizi ya nini? Ya shule. Kwa hiyo ndio maagizo yangu hayo. Madarasa 15 yatengenezwe, yajengwe haraka, na ule mchanga nataka utoke haraka. Tengenezeni matofali pale, operation ya utengenezaji wa matofali haraka sana. Jambo lingine, nimeona pale kuna mashine, ni dhuluma kubwa sana. Mashine sijui mliziomba wapi, mmeenda kuzitelekeza pale, zimeharibika. Hili sio jambo zuri. Acheni kufanya kazi kwa maigizo. Fanyeni kazi kuwasaidia watu. Acheni tabia ya kufanya kazi kwa maigizo. Kwa hiyo nimeagiza ule mchanga ufyatuliwe matofali yote, na zoezi hilo lianze kesho asubuhi ninapotoka na hapa. Jambo lingine, tembeleeni shule zenu, kabainisheni changamoto za shule zenu muweze kuzitatua. Imani yangu mchanga ule pale ni mwingi, mtafyatua tofali nyingi zitasaidia katika maeneo mengine. Kwa hiyo swala zima la pale, sitaki kuona kempu. Watoto wetu wanaweza wakabakwa pale. Watu wameweka kichaka, kwa nini? Huu wote kwa kweli, hili jambo naomba niombe limenikera sana leo hii. Kwa hiyo ule mchanga hamwezi kubeba, lakini fyatueni tofali kuanzia kesho asubuhi. Na mimi naomba niwaambie, inawezekana mimi kesho asubuhi nitapita kuangalia, je, tofali zimeshaanza au bado? Tumeelewana jamani? Jambo lingine, niwapongeze sana walimu.